Wanalia maisha magumu, oh sijui nini, oh sijui nini. Na wakati tulianza mwaka, Mungu alikuwa amezungumza vizuri tu, kasema kutakuwa na maisha magumu, ama hakuzungumza? Lakini akasemaje? Kwamba watu wa Mungu wakisimama na Mungu hawatateseka. Haleluya. Hata hatukuelezwa kwamba sijui nini kitapanda sijui nini, lakini Mungu alisema maisha yatakuwa magumu, lakini kwa watu wa Mungu, Mungu atakuwa anaonekana pale. Haleluya. Uelewe, mtu wa Mungu ni mtu aliyechaguliwa na Mungu, kesi yake iko na Mungu. Haleluya. Unapoona saa hii kunakuwa na mambo mengi tu na msukosuko nyingi, lakini ni kuangalia, je, ile mbegu ulio nayo ndani yako ni ya Mungu? Hata kama kutakuwa na uzito, lakini je, huyo Mungu unamtambua? Haleluya. Kina Daniel na Meshaki na Abednego, mambo yalipozidi hawakuachilia Mungu. Ha? Hata kama njaa ingekuwa kali. Kuna siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kamwambia wakati nilitoka nje nikarudi Taita, wale watu ninawaeleza, nawaitaga wale watu wamefanya madhabahu zao, wamezijenga na wamefanya hiyo kama ni nyumba yako yote imewekwa kwa maagano. Na hiyo ndio kitu sasa watu hawataki kutoka kwa madhabahu. Wakati walijua kabisa huyu mtu hataki kuachilia Mungu na huyu mtu hataki kuja kwa miungu zetu, mpaka wakati walipoanza kuona, nilikuwa na suruali moja, nimepata suruali mbili, nilikuwa na hata na viatu na navaa viatu za nini. Siku moja nanunua viatu vizuri, wakati ni ya kwanza naenda mpaka Kisumu, nimelala kwa hoteli iliyo na security mzito, lakini nivukaga asubuhi cha ndechiko chasiko chimweri. Halo. Na hata juzi wakati nilikuwa nyumbani, mjomba wangu, mimi hiyo kitu kwanza nilisahau, lakini mjomba wangu akanikasikia anaizungumza, hawa watu unajua walikutesa sana, wewe simama kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe uko town na varuko viguwa icho chasiko chimweri kugala na hata sutaitwa chizi, lakini si kuacha huyo Mungu. Paka juzi juzi nimeng'ang'ana paka Mungu ameinua huduma, paka wanapiga kelele wenyewe. Tumekutoa katika rejista ya umaskini. Hai basi tumekutoa. Unafikiria watu walikuwa wamekufunga na wamekutolea sadaka kiasi gani? Halo? Sasa ni wewe mwenyewe. Kama ile madhabahu nilikuwa nawafundisha hapa, madhabahu ya ukoo. Hai danda bonya malombi ya kichuku. Danda kwana. Erise mwenye bada baduselo bwana. Ile kudanganyana. Ile ni kudanganyana. Pale chini kuna miungu za wenyewe. Pale chini kuna miungu ya wenyewe. Ya wenyewe. Na kukanuka sana kwa kuwa asha anyasha makanisa gizoli. Abasha bantu bizolo na ishe kanisa ni wale wale waliokuwa na miungu zao. Na nivyo nifunyire kibacho. Kwani silikuwa naonaga mahali pengine? Hata shule ilipofika mahali nilienda mahali pengine, nilienda kufanya huduma. Vanabia zimia.
Sasa watu wanang'ang'ana na kupigana na wachawi, ati wachawi wako huko nje, katika jina la Yesu tumechoma. Unachoma wapi? Na wako hapo hapo ndani. Unachoma wapi? Bwana sifa sana. Eh? Oh, wanaenda kuleta wachungaji. Mimi niliwaambia wanaenda kuleta manabii. Oh, tunavunja mimi niliwaambia hapa hakuna kitu mnavunja. Nikamwambia mama mwingine, we mama, wakati shimo ilikuwa inachimbwa pale, si ulikuwako? Haya ni mazima, si ulikuwako? Kwanza nyote mliokuwa kwa hiyo kambi, kwa hiyo mambo nyote mko hapo. Ama mokunda marinaki. Mungu akaniambia fulani, nini muone fulani, mimi ni mgeni, mimi hata siwajui. Fulani ni mimi, fulani ni mimi, fulani ni mimi, baba fulani, nini muone? Sasa unazungumza nini? Mwenyewe mnang'ang'ana, mnasumbua hata watu wanachanga pesa wanaenda kuleta manabii mbali. Lakini ni kitu gani mlichimbia hapa mkaweka hapa? Nabidi sinda figika kendo school. Wala sio sawa. Sasa unafikiri vitu kama hizo na watu hata unafikika shule na watoto wako ndio wanaenda kusoma pale. Eh? Sio mnanipata? Na ndiposa unakuta hata unaposikia watu wanalia, oh, kazi watu wanafanya kazi hakuna. Si kwamba kazi hakuna. Kazi ziko. Lakini kazi madhabahu nini, madhabahu ilifunga, kazi zisipatikane. Kama siku moja nilikuwa nawaambia hapa, mtu ako na certificate na diploma kila kitu. Oh bwana lehe, kuna kampuni inafunguliwa. Choo. Mwaka, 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 mwaka 10, mwaka 20, mwaka 30, mwaka. Vile bwana, he. Miaka ya kuretire. Miaka ya kuretire kwanza imepita. Raikisho mna retire na miaka ngapi? 60. Eh? Eh? 55. Lakini wale kilo mpaka ikafika 60 na hivi. Zero bwana atobea chumba ndiko apata ka certificate reka mbisha taraye reka rugoroke chwa. Sasa bwana kulambo tubonyaga deko buya tai mbishi boruna na chadudi chikabe rangi kabisa kwanza denge komba pate vandu bodi kabe rangi na kabaki kugwe anya kikomba gali. Sasa ukafika kwa jipanga. Bwana sasa unanielewa? Taunenda kaya maana hai wewe usiende na mambo mengi. Kuna nyumba mahali fulani, wewe nenda pale poe poe, tutakuwa tukipata hata 500 tutakutumia hata ununue nini mboga hapo na mihogo, uendelee maisha. Unanipata sasa? Mali alisomea na mali hivyo hiyo nini ilienda kitambo. Kwande kabonya kindo college kila kilambo kashomia. Hiyo kitu ilienda. Sasa usipotafuta Mungu ni ngumu. Maana kuna mambo mengine yanafanyika ili watu watafute Mungu. Halo? Eh? Sasa hata unajua mambo mengine sisi tunakaa tu. Mimi kuna mambo naangalianga ama nafikiria alafu naangalia naona watu wanateseka. Huyu mama alikuwa mtu wa kwanza kwenda ng'ambo. Lakini si iliondolewa. Eh? Haya. Wacha nikupatiege mambo ndio muelewe. Huyu ni unamhitaji, namuita mtoto wangu ama nani? Wacha nimuite dadangu ama nimuite nani? Tuling'ang'ana hapa. Si mama ya mama iliondolewa.
Naye unajua pia na yake ikaondolewa. Kazi imepatikana. Anataka kuchukuliwa, piga picha. Kuwekwa kwa kompyuta, dada. Hai, sutazalia kwa ndege. Hai jamani, sina mimba, hata sina bwana. Oh, Hebu piga yote. Tumana kwa kompyuta. Ai, dada, unatudanganya. Yeye alikuja hapa akilia. Sasa kweli hata iwe inanipita jamani, naambia wewe ni madhabahu. Wewe tafuta Mungu. Tukarudi tukapiga ingine ikaenda. Hapo tunaona dada ni sawa. Kwani kitu gani ilikuwa inatokea? Dada analia, anaona tu pengine hiyo nini kuja haraka aende hata kama ni hiyo. Mungu akafanya miujiza. Sasa kuna lock ambayo imefunga katika maagano ya kwenu. Maagano ya kwenu inasemaje? Vandu wamefunja madhabahu, lakini historia ya ukoo wenu kulikuwa na nini? Siku moja nilikuwa naambia hapa kwamba kwa bwana irisha nyumba riteuliwa vike divenda bonya mkutano ya kichuku au ile nyumba inakuwa ni kama ile ndio imewekwa kiti cha uchumi. Hata kama ni watu watasoma hawatapata kazi. Hata kama wakipata kazi kutakuwa na magonjwa. Risha pesa dada enda kwa mako. Nanielewa hapo sasa. Sasa ni wewe mwenyewe uweze kujibidisha. Sio kitu rahisi hivyo. Unasikia bana vunja madhabahu, vunja madhabahu na kukisekia. Madhabahu si ati ya kuchekea. Vaa sura ya kazi. Bwana asifiwe sana. Wacha tuende kwa neno. Nenda katika Zaburi